Yes, bana, The Golden Boot ya Anwaary TV Jumatatu ya Aprili 27, mahali ambapo tunakutana hapa kujadili taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimekiki ama zimetikisa katika ulimwengu wa kimichezo katika uga wa soka la Tanzania. Na leo hii stori kubwa ni juu ya klabu ya Simba ambayo imefanikiwa jana usiku kutinga fainali ya kombe la Muungano Cup, fainali ambayo unakwenda kukutana na mahasimu wao ama wapinzani wao wa jadi Dar es Salaam Young Africans. Kariakoo Derby inakwenda kuchezwa katika ardhi ya visiwani Unguja. Kwa muda mrefu hatujai kushuhudia Kariakoo Derby ikifanyika huko ikihusisha mchezo ambao hawahusishi ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara. Tunafahamu kwamba ligi kuu ya soka Tanzania Bara Kariakoo Derby raundi ya kwanza, mchezo ambao ulifanyika Machi 1 ulifanyika huko katika uwanja wa New Amaan Complex, lakini ukitoa katika michezo ya ligi kuu, Simba na Yanga ni kwa muda mrefu hawajawahi kukutana katika mashindano ambayo hayahusishi ligi kuu ya soka Tanzania Bara huko visiwani Zanzibar. Sasa specific leo hii tunakwenda kujadili kiwango cha Simba, nini ambacho kilitokea katika mchezo wao dhidi ya Mlandege siku ya jana mpaka wakaweza kuibuka na ushindi wa magoli 3-0. Mchezo ambao before watu wengi wakiwemo mimi mwenyewe sikuwapa nafasi Simba kutinga fainali kwa sababu ya kiwango ambacho alikionyesha katika mchezo wa kwanza wa robo fainali dhidi ya Mafunzo, lakini pia hapo hapo ukiconsider kiwango ambacho Mlandege walikionyesha katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Singida Black Stars, mchezo ambao Mlandege walishinda kwa mpira mwingi kwa idadi ya magoli 2-1, tena wakifanya comeback ya kutokea nyuma. Kwa hiyo siku ya jana nusu fainali ya pili ya kombe la Muungano kati ya Mlandege na Simba Sports Club ni nusu fainali ambayo ilichukua attention ya watu wengi kwa sababu ya ubora wa Mlandege katika mchezo wa awali ambao alionyesha dhidi ya Singida Black Stars, lakini watu ukiwa na mashaka kidogo na kiwango cha Simba Sports Club, kiwango ambacho alikionyesha katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Mafunzo ambapo alishinda ushindi wa mbinde kidogo wa goli 1-0. Sasa ukitazama mchezo wa jana wa Mlandege na Simba, ni kama Simba, Mwalimu Steven Barker alianza na script ile ile ambayo alianza nayo katika mchezo dhidi ya Mafunzo. Ukiangalia kikosi alichoanza nacho, backline ilikuwa ni almost ile ile ukimtoa Vedatus Masinde ambaye alianza na bwana mdogo Hussein Mbegu, akaanza nje Vedatus, lakini nafasi yake ikachukuliwa na Rushine De Reuck. Kwa hiyo defense ya Simba bado ikaendelea kuwa salama, kutoruhusu goli pia katika mchezo wa pili mfululizo. Lakini kwenye kiungo tukaona pia mabadiliko kadhaa kwenye mchezo wa kwanza dhidi ya Mafunzo alikuwepo Charles Daudi Semfuko, lakini kwenye mchezo wa jana tunamwona Hasani Kante akiwa introduced kwenye eneo la katikati mwa uwanja. Hasani ambaye tunafahamu ubora wake mkubwa sana upo kwenye namna ambavyo anaweza akapiga pasi akaprogress mchezo kwa kupiga pasi za kwenda mbele. Kipindi cha kwanza alifanya hivyo, alipiga pasi kama tatu ambazo zilimset free mtu kama Elie Mpanzu ambaye baadhi ya maamuzi yake yalikuwa sio mazuri kwenye ile final action, nikimaanisha either pasi ya mwisho ama namna ambavyo alitakiwa kufinish mipira ambayo anapokea kutokea katikati. Mlandege walianza na kikosi kile kile ambacho walianza nacho katika mchezo wa robo fainali dhidi ya Singida Black Stars. Nyuma huku na beki yule raia wa Nigeria na Rasta alikuwa kwa kiwango kizuri pia, lakini ukiangalia mafullback wao wawili kulia na kushoto walicheza katika energy ile ile. Angalia aina ya viungo waliokuwa nao pale katikati, ni viungo ambao wanacheza bila pressure, lakini wana uwezo wa kureceive kwenye first phase ya kutokea nyuma, wakipokea mipira kutokea nyuma kwenye defense na kuturn kwenye half turn na kuprogress mchezo kwenda mbele. Sikuona hata nafasi hata mara moja Simba wakiwawekea pressure Mlandege kipindi cha kwanza na kupokonya mipira kutoka kwa viungo wa chini, hasa wakiongozwa na bwana mdogo yule anaitwa Jaku aka Ozil, anatumia mguu wa kushoto, alikuwa ana receive na alikuwa anaitoa sana Mlandege kwenye pressure kwa sababu ana uwezo wa kureceive kwenye half turn na kuprogress mchezo kutokea mbele. Kidogo Simba kipindi cha kwanza walistruggle kuweza kuibypass ama kuiwekea shinikizo midfield ya Mlandege kwa sababu inawezekana labda kwa quality ya pressing haikuwa nzuri sana kipindi cha kwanza, lakini angalia mabadiliko ambayo yalifanyika kipindi cha pili. Kipindi cha kwanza Mlandege waliwawini Simba sehemu moja, timu yao kwanza walikuwa wanakabia kwenye high line, walikuwa wanakabia juu. Kukabia juu, mwalimu wao nafikiri alikuwa analenga jambo moja. Jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba anaweka Simba katika pressure, na alikuwa walifanikiwa. Angalia Mahmud Juma aka wanamuita Aguero, naona ambavyo alikuwa anamwekea pressure Rushine De Reuck. Angalia striker wao Samatta, namna ambavyo alikuwa anamwekea pressure mtu kama Yahya Mbegu, lakini pia angalia winga wao wanamuita Mbappe alikuwa anamwekea pressure beki wa kulia wa Simba nani David Duchu Kameta, na mara kadhaa alikuwa anawini mipira mpaka ikatokea kuna scenario Duchu alionywa kwa kadi ya njano kwa sababu alikuwa anawekewa ana receive lakini anakutana na pressure ya winga wa kulia wa Mlandege almaarufu anaitwa Mbappe kwa sababu ana kasi na ana stamina kwelikweli ya kukimbia eneo kubwa la uwanja. Kwa hiyo kipindi cha kwanza kidogo Mlandege walicheza vizuri kama ambavyo nilielezea kwenye preview ya mchezo kwamba hii Mlandege ni well coached team, ni timu ambayo imefundishwa, yani ina drill zile ambazo unaona kabisa ni timu ambayo imefundishwa kwenye falsafa ya kiuchezaji ambayo iko well clear, na unaweza ukaona hakuwa nazuia na idadi kubwa ya wachezaji wengi, lakini hata kama wakizuia wanazuia wakiwa very compact kuhakikisha kwamba Simba hawapati muda mwingi wa kuwatengenezea wa kutengeneza nafasi na kufanya ambacho wamezoea kukifanya. Kipindi cha pili mchezo ulibadilika sana. Hapa ndipo tunakwenda kumaliza, ni kwamba kipindi cha pili mchezo ulibadilika hasa baada ya Simba kuongeza daraja la ubora wa wachezaji kwenye kiwanja. Alivyoingia Clatous Chama alifanya vitu vikubwa sana na binafsi nadhani kwangu mimi ndio alikuwa man of the match kwenye mchezo wa jana, kwa sababu aliingia akachukua udhibiti wa mchezo, akatengeneza nafasi kubwa mbili kwa Mwalimu pamoja na Anise Ura, mechi ikawa imeishia hapo. Lakini pia alivyoingia Anise Ura sasa, Simba akawa na mchezaji ambaye analazimisha wapinzani wafanye makosa kwa sababu ya uwezo wake wa kudribble, uwezo wake wa kukaa na mpira. Hiyo ni faida kwenye timu. Anise Ura faida yake kwenye timu ni kwamba uwezo wake binafsi wa kufanya dribbling na kukaa na mpira na kupiga pasi unavuruga shape ya ulinzi ya timu yoyote, kwa sababu ni mchezaji ambaye ana uwezo, anaweza kaingia ndani, anaweza katokea nje. Kwa hiyo yalikuwa ni matatizo makubwa sana ambayo mwalimu Steven Barker aliwapelekea Mlandege. Ingizo la Chama, ingizo la Anise Ura ilikwenda kuongeza nguvu kubwa sana pamoja na Selemani Mwalimu kwa sababu Simba sasa ongezeko la Mwalimu lilikuwa lilienda kuongeza mtu ambaye anaenda kucheza na wale mabeki wa kati wa Mlandege kuwafanya ili tu kuwapotezea utulivu, na Mwalimu aliweza, alikuwa anashinda sana mipira ya kwanza, lakini pia namna ambavyo alikuwa anawaingiza wachezaji wenzake wa pembeni mchezoni iliyovuruga, yani alikuwa kutengeneza combination play na Ura pamoja na Elie Mpanzu nyuma ya Clatous Chama, pamoja na uwezo binafsi ambao alionyesha pia Neo Maema kipindi cha pili, basi Mlandege maji yakawa ni mazito kwenye kipindi hicho cha pili na mechi ikawa imekwisha kwa ushindi wa Simba wa magoli 3-0. Kwa hiyo nimalize kwa kusema kwamba Mlandege binafsi nawapa credit kubwa sana, walicheza vizuri kipindi cha kwanza, lakini kipindi cha pili credit kwa Simba kwa sababu waliongeza daraja la ubora wao kwa kuingiza wachezaji wengi wenye quality na mwisho wa siku wakawa kama vile wamewa overdose Mlandege na wakaibuka na ushindi huo wa magoli 3-0. Bana, nyuma kamera ni kijana wangu Leopard John, lakini ambaye nilikuwa nakuletea hii presentation mimi ni Shabel Daniel. Bana, tukutane wakati ujao.